Kiwango changu na Mungu, level yangu ya kukaa na Mungu najua. Kiwango changu ya kuwa karibu na Mungu najua. Najua nilivyo. Kwa hiyo lazima nikae chonjo sana. Na ndio maana mimi kila saa niko chini ya uwepo wake. Kila saa. Siku moja nimekuta watu wanasengenya, wanasengenya, nikaambiwa toka hapa, nisije nikakupiga. Nikaondoka. Nilipoondoka nilipigwa wale watu siku tatu. Alafu nikawapigia. Nikawaambia kuanzia leo kila mtu apige kwake. Sitaki watu wanasengenya sengenya hapo. Nani mniambie Beta ni mbaya. Ubaya wake ni ipi? Ni moja, mbili, tatu. Mleta hapa Beta. Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, tengeneza. Hapo tumeshamaliza. Amen. Ili kusengenya nimekumaliza. Binafsi hivi amelaaniwa mtu ampigaye mwenzake kwa siri. Ukimsengenya mtu umepiga mwenzako kwa siri. Bila sema amelaaniwa yule mtu. Biblia inasema Mungu. Biblia inasema Mungu siku hizi. Kama umeona kasoro ya mtu msaidie. Mueleze kwa mimi huwa nakueleza hata kama umenikasirikia. Nakueleza madhaifu yako. Kuna moja, kuna mbili, tengeneza. Wewe nitukane mpaka kesho, lakini sikusemi mahali popote. Hiyo imeisha. Sema imeisha hiyo. Mimi yako na kasoro gani? Nimeshamaliza. Hiyo sikii mahali popote nimekusema. Nikupeleke wapi? Bwana asifiwe. Haleluya. Sisikia mtu akisema amina hapo. Haleluya. Kama nasengenyaga si wengi. Unasema mpaka unapiga. Unamchambua mtu tafuta umemuumba wewe. Yaani kuna mtu asipomsema mtu halali usiku. Na mimi nasema kabisa, wasipomwangusha mtu kwenye nafasi yako hawalali. Leo nakuombea usingizi ulale bila kumsema mtu. Na ulale leo bila kumsema mtu vibaya. Na ulale vizuri kabisa. Usingizi mzuri kabisa na uje wa ndoto nzuri na kuota vitu vizuri.